Bwana Feisal Salum amefunguka kwa taarifa ambazo zinazidi kuzungumzwa ya yeye kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinazungumzwa, vilabu vya Simba, Young Africans na Mamelodi Sundowns wakihusishwa kwa ukubwa zaidi kumpata nyota huyo ambaye kwa sasa hivi anachezea katika klabu ya Azam FC yenye maskani yake pale Chamazi. Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini wengi walikuwa wanatamani kumsikia Feisal mwenyewe atazungumza nini kwa kile ambacho kinaelezwa. Kama ambavyo nakwambia ya kwamba Feisal kwa ukubwa zaidi anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa mwenyewe amefunguka, lakini kabla ya mwenyewe kufunguka kuna kuwa na vitu vingi ambavyo vinaelezwa. Kwa taarifa ambazo nimepenyezewa kutoka ndani kabisa ya uongozi wa Simba Sports Club zinaeleza ya kwamba na zimeniambia kuwa watakuwa na kikao cha siri hivi karibuni wekundu wa Msimbazi dhidi ya Feisal Salum kwa lengo la kujadili hatima ya nyota huyo. Baada ya tajiri kumwaga hela nyingi kwa Elie Mpanzu, sasa ni kama ameshawishika kuvunja kibubu zaidi kwa Feisal ambaye kwa gharama za kuvunja mkataba wake kwa sasa hasa ikifika Januari thamani yake itakuwa inashabihiana na gharama zilizotumika kumchukua Elie Mpanzu kwa sasa. Hivyo tajiri ameona isiwe tabu, wacha ajipinde. Mohamed Dewji huyo ameona isiwe tabu, wacha ajipinde kumsajili Feisal Salum. Kwa nini nimekwambia kuwa kutakuwa na kikao cha siri? Kwanza kwa sababu mkataba wa Feisal haumruhusu kufanya mazungumzo ya kimkataba na vilabu vingine kwa sasa. Yaani Feisal haruhusiwi kufanya mazungumzo yote kwa sasa hivi kwa sababu ana mkataba wa Azam. Na kingine kwa sababu hivi punde wachezaji watapata ruhusa kutoka katika vilabu vyao ili wakazitumikie timu zao za taifa. Hivyo mwanya wa mazungumzo utapatikana hapo kwenye hayo mapumziko. Mpaka sasa ni zaidi ya 80% zinaonyesha uwezekano wa hilo dili, kwani hata kocha mwenyewe Fadlu naye ameanza kuushawishi uongozi ili kupata huduma ya mchezaji huyo mwenye asili ya marashi ya karafuu ya Unguja pamoja na Pemba. Feisal Salum anahusishwa na Simba, na taarifa kutoka Simba zinaeleza ya kwamba Mohamed Dewji ameanza kushawishika ili kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo. Mmoja kati ya mchezaji ambaye ana heshima kubwa sana Zanzibar Finest katika soka letu hapa Tanzania. Hakuna ubishi ya kwamba Feisal Salum ni kiungo bora kwa sasa katika nchi ya Tanzania wa ndani, ambaye pengine amewazidi hata wale ambao wanatokea mataifa ya kigeni, na ndio maana leo hii utaona wekundu wa Msimbazi Simba, Mamelodi Sundowns wanahusishwa, lakini hata Yanga ambao nao alishaitumikia bado inahusishwa ya kwamba wanamhitaji tena mchezaji huyo fundi kwelikweli katika taifa la Tanzania. Sasa ukumbuke kwamba Jumamosi hii Tajiri Mohamed atatua nchini Tanzania kwa muda mfupi. Tajiri atakuwa na kazi kuu mbili. Mohamed Dewji ambaye haishi Tanzania, anaishi makazi yake yako Dubai. Ujue ya kwamba Jumamosi hii Tajiri Mohamed atatua nchini Tanzania kwa muda mfupi, na anatua kwa ajili ya kazi mbili tu. Moja, mkutano mkuu wa Simba, lakini mbili ni mazungumzo na kambi ya Feisal Salum Feitoto. Trust me, Simba wako karibu sana kumpata Feitoto. Ukumbuke ya kwamba Simba wako karibu mno kumpata Feitoto. Feisal Salum, Simba narudia tena, wako karibu mno kumpata Feitoto. Imagine sasa hivi unaweza ukajiuliza ya kwamba ni nini Simba wamedhamiria, ni kitu gani ambacho Simba wamekipania msimu huu. Ukiangalia wachezaji, aina ya wachezaji ambao wamewasajili na wale ambao bado wanaendelea kuzungumzwa kwa timu ambayo ilikuwepo ndani ya Simba kabla ya usajili wa Mpanzu siku ya juzi, nadhani wengi walisikia na wengi walikuwa wanaona sifa ambazo zilikuwa zinatolewa kuhusiana na kikosi cha Simba ambacho tayari kimeshaanza ligi ya NBC, lakini pia ambacho kilikuwa kishaanza michuano ya kimataifa kombe la shirikisho. Nadhani wengi walikuwa wanaiona Simba iliyochangamka, Simba ya kasi, vijana wana nguvu kweli kweli, walikuwa wanaonekana. Mechi 4 za ligi walikuwa wameshashinda, lakini michuano ya kimataifa wamefuzu kibabe zaidi kwa kumfunga Al Hilal Tripoli mabao 3-1. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba pamoja na hayo yote kuzungumzwa tena, mashabiki wa Yanga wanazungumza wazi ya kwamba Simba wana timu nzuri, Simba wana wachezaji nzuri, wakina Debora Fernandez, wakina Charles Ahoua, Ateba wanazungumzwa na watani zao Yanga ambao ni mahasimu wakubwa, wanasifia. Lakini bado wakaongeza Elie Mpanzu akatambulishwa ndani ya Simba. Sasa hii ni pressure kubwa sana kwa wapinzani wa Simba. Wanajiuliza ni kitu gani ambacho mnyama kakidhamiria msimu huu. Elie Mpanzu anatua ndani ya Simba, mchezaji fundi kwelikweli, mwenye asili ya Kongo ambaye amecheza klabu kubwa pale Kongo, AS Vita, anatua ndani ya Simba. Lakini unaambiwa bado kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya uongozi wa Simba na kambi. Yani nikizungumzia kambi nazungumzia management nzima ya Feisal Salum, ili mradi kuweza kumleta ndani ya Simba, kumpeleka Simba. Na taarifa inaeleza sio kumpeleka tu, ni 80% Simba wako karibu kumpata Feisal Salum. 80%, yani asilimia ambayo imebakia ni ndogo mno kwa Simba kushindwa kumpata Feitoto. Kwa hiyo wana asilimia kubwa, na taarifa zinasema ya kwamba hata Feisal mwenyewe ya kwamba kwa sasa hivi anaona sehemu sahihi ya kwenda yeye kucheza ni Simba Sports Club, na anashawishika na project ambayo anaiona ndani ya Simba. Anashawishika zaidi akiona ya kwamba Simba kwa namna ambavyo wamesajili na nguvu ambayo wameanza nayo msimu huu. Tajiri Mohamed Dewji ujue ya kwamba Jumapili hii atakuwa ndani ya Tanzania. Kubwa zaidi, yani Jumamosi atakuwa ndani ya Tanzania. Kubwa ni mkutano wa Simba, lakini pia ni kujadili namna ya kuweza kumpata Feisal Salum. Simba wamekasirika, lakini ukumbuke sio Feisal tu, kuna chuma kinaitwa Philip Kinzumbi. Hii ni kubwa mno. Philip Kinzumbi naye kwa ukubwa anazungumzwa zaidi na Simba na wanamhitaji. Na taarifa za ndani nilizozipata ya kwamba zilikuwa nasema ya kwamba Kinzumbi yeye amezungumza wazi na kusema ya kwamba soka lake anataka kalicheze Afrika Mashariki, na Afrika Mashariki sio klabu nyingine yeyote zaidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinzumbi Philip anakwambia nataka nikacheze soka langu Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania. Afrika Mashariki ndugu yangu, kuna Kenya, Uganda, lakini hata Kongo kwa Afrika Mashariki, lakini kashacheza, ndio maana anasema atakarudi huko, lakini sehemu nyingine Rwanda, Burundi. Soka kwa ukanda huu Tanzania kuna amshamsha, soka limekuwa. Anakwambia nataka nikacheze Tanzania katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinzumbi huyo ambaye pia alihusishwa mno na timu ya Yanga. Sasa Simba, fikiria pale Charles Ahoua, Debora Fernandez, Christian, Leonel Ateba, Ronaldo, Messi. Huyo Ateba, yani unajaza yote hayo. Yani Christian, Lionel, Ateba, Ronaldo, Messi pale Philip Kinzumbi, Elie Mpanzu, Debora Fernandez, Charles Ahoua, Augustine Okejepha. Ndugu yangu, hii Simba tuzungumze tu, lakini hawa jamaa msimu huu wana jambo lao, yani jambo lao wanalo, sio kwa usajili huu ambao wameufanya. Sasa Feisal Salum yeye amezungumza na kusema ya kwamba moyo wake kwa sasa hivi ndani ya Azam, anaamini ya kwamba ana mkataba na Azam, lakini ikija ofa kutoka katika klabu yoyote Tanzania ana uwezo wa kufanya kazi, lakini kwa asilimia kubwa anaiangalia wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ameshawishika kwa namna ambavyo wanaendesha project yao, kwa namna ambavyo wameonyesha matumaini, yani wamedhamiria msimu huu. Kwa hiyo Feisal yeye mwenyewe amezungumza ya kwamba anavutiwa zaidi na namna Simba ya msimu ilivyo. Kwa hiyo anavutiwa kwenda kucheza Simba Sports Club. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa Feitoto kuzungumza ya kwamba yeye anavutiwa na project ya Simba. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi.
Lakini labda nikukumbushe tu, usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama ya kengele. Hiyo itakufanya uweze kupata update zote kutoka Battle TV pale tu ambapo tutakuwa tukiziposti kila wakati. Lakini utuambie wewe ni shabiki yetu, wewe ni shabiki wa Battle TV kutoka sehemu gani ya dunia, iwe Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, unatufuatilia kutoka wapi? Utakuwa umetisha zaidi.